Hello, mambo vipi mfaji wetu wa FETY Media, natumai mzima kabisa. Na nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya FETY Media kusubscribe na kushare kwa marafiki ili wapate kuenjoy kama wanavyoenjoy wewe hapo. Mbele yetu leo tuko na dada, tuko na mama ambaye amekutana na masaibu na matatizo mbalimbali ya kusikitisha. Na nikuombe tu fuatana nasi mpaka tamati. Atakuja kujitambulisha anafika kwa jina gani haswa. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa haraka haraka tungependa kujua unafahamika kwa jina gani haswa? Jina lako tungependa kujua.
Jina langu naitwa Tatu Mpembeni.
Mama Tatu, tungependa kujua ni kipi au ni mkasa gani hapa, mkasa gani hasa ambao umekuta wa kimaisha na ukaona sio mbaya nikashare na wafuatiliaji wetu wa FETY Media. Funguka.
Mkasa wangu mimi wa kufiwa na baba. Kufiwa kwa baba, kusambaratika kwa udugu. Na kwa nini tusambaratike kwa udugu?
Tukipenda ufafanue kiundani zaidi, yani ilikuwaje baada ya baba kufariki au kabla ya baba kufariki familia ilikuwa katika hali gani, na baada ya baba kufariki familia ilikuwa katika hali gani?
Familia mwanzo nashukuru. Familia mwanzo tulikuwa tunaenda vizuri. Tulikuwa tunakaa tunaelewana, tufanye hivi tunafanya, tufanye hivi tunafanya, lakini kufa tu kwa baba ndo nikashangaa, kwa nini limekuwa hivi? Kwa nini limetokea hivi? Kesi mpaka mahakamani, tunapita tunahangaishana.
Hapo hapo kesi mpaka mahakamani. Tungependa kujua kiundani zaidi ni kipi haswa ninyi kama ndugu kiliwapelekea kufikishana mahakamani,
Mimi naona mpaka kufika mahakamani ndugu zangu walikuwa hawataki kukaa na mama kusema nini wanakitaka. Lakini mimi kwa akili yangu moja kwa moja najua mali tu ndio zilizowapeleka wao mahakamani na kumshtaki mama mahakamani.
na pengine walivyokwenda mahakamani walimstaki kwa kosa gani huyo mama?
Walimshtaki mali, na mali mimi ninavyojua mimi kama mimi, mali haidaiwi hivi. Mali mnakaa, baba yenu akishatoka, mama yenu akishatoka eda, mnakaa na mama, mama tufanye nini? Mama tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio mali pale. Hata mama mwenyewe si anajua bwana hali kama mbaya. Bwana mwanangu chukua hiki, mwanangu chukua hiki. Ndio mimi kwa mimi ndio ninavyojua. Lakini sio mpaka tufikishane mahakamani, aibu nini? Utafikiri yani kufa kwa mzazi wetu sisi ndio sisi tu. Na kati hapa mtaa mzima, dunia nzima, hakuna sofiwa na mzazi.
Kwa upande wangu ningependa kujua kitu kutoka kwako. Sisi kama jamii ya Tanzania au jamii ya watu fulani fulani, huwa kuna ile tamaduni labda mimi kama mzee katika familia naweza kaacha legacy, yani naweza nikaacha ulisi. Pengine kwa babako ilikuwaje? Alibahatika kuandika ulisi wowote au pengine alikuwa na mwanasheria wake ambaye alikuwa amemkabidhi masuala ya ulisi yote ayasimamie?
Baba bwana yani akumrithisha mtu wowote. Akumrithisha mtu wowote, ila tu mwenyewe kabla hajafariki alisema, wanangu mimi hata nikiondoka leo, kesho sitakaa nikafanya nini? Nikawaaga tena nikiondoka. Haya maneno ninayowaambia naomba yawe, yani myazingatie, myaweke kichwani. Nikiondoka mimi leo, kesho sitamuaga fulani eti mimi naondoka. Mpendane, muelewane, yani kuwe na amani. Ninachokitaka mimi nikiondoka hata kesho, naomba wanangu muwe na amani.
Na kwa kipindi hicho baba anaongea ni kama kauli yake ya mwisho kuwaasa watoto wake. Ningependa kujua katika familia mlikuwa watoto wangapi?
Sisi tupo saba.
Ni baba mmoja na mama mmoja?
Tupo saba, baba mmoja mama mmoja.
Sasa unadhani kitu gani hasa ambacho ndugu zako ambao wamezaa baba mmoja na mama mmoja kumshtaki au kwenda kumfungulia kesi mama yenu kabisa?
Kumshtaki kwenda kumfungulia kesi mama, waliotaka kwenda kumfungulia kesi mama watatu.
Ni kama nani zako, ni waliokutangulia au ni wadogo zako?
Alionitangulia mmoja, wadogo zangu wawili. Hao ndio walienda kumshtaki mama.
Na ni mama yao kabisa kabisa mzazi?
Mama yao kabisa kabisa mzazi. Ila walichokifanya dunia nzima au hapa pote tunapokaa, walichokifanya wamechafua, sio vizuri. Kufiwa hatujaanza sisi. Sisi tulitakiwa tukae na tumliwaze mama, na yani kama hayo ni mambo ya mali nini nini baadaye. Yani sisi tulitakiwa tumfute machungu, sio kumzidisha machungu. Yani kama hii tabia hii kama ipo dunia nzima, kwa mimi nawaomba hivi sio vizuri, wasifanye hivi. Mama ni mama.
Na kwa upande wa mama kwa sasa yuko na hali gani haswa kutokana na kitendo ambacho kimemkuta cha kufunguliwa mashtaka mahakamani na watoto wake, yani watoto wake aliowazaa, yeye yuko katika hali gani mama kama mama?
Mama mwenyewe anasema yeye hana ubaya nao, hata wakija kesho, wakija kesho kutwa, yeye hana hata ubaya nao. Umeona? Atawapokea mikono miwili. Hawezi akawaachia yani kitu, yani kama mambo anayotaka wao, mama yeye hawezi akawaachia. Kwa sababu gani? Yeye ni watoto wake. Hapa ilipo anapata shida. Je, atapowaachia hayo mambo yasiyohusika, unafikiri watapata la? Si watapata shida? Ila tu mimi kama mimi ndugu zangu, japokuwa ndio walikuwa wanasema mimi nawachochea kwa mama, nawapakazia kwa mama, mi sina nia ya kuwapakazia kwa mama, ila tu nilikuwa nakitaka warudi kwa mama.
Kwa nia yako sasa ni kuwaasa ndugu zako warudi kwa mama.
Warudi kwa mama.
Na ushajaribu kama mara ngapi kuwasii labda kama dada au kama mdogo wao kuwasii kwamba wadogo zangu au kaka zangu mnachofanya hiki sio kizuri?
Wadogo zangu mimi kama kuwasi warudi nyumbani kwa mama mara nyingi tu. Mara nyingi mimi nawaita wadogo zangu, rudini kwa mama, rudini kwa mama, msifanye hivyo. Yule mama hata tukisusa tutamsusia nani na yule mama? Rudini kwa mama. Lakini wadogo zangu ninapowaambia wao warudi kwa mama, ndio kwanza wakienda huko sielewi. Sijui nachashiwaga na watu, sijui na nani, sijui shetani tu, sijui basi mi sijui, nashindwa kuwaelewa kwa kweli. Ila tu nilikuwa natoa onyo kwa wote tuliofiwa na wazazi, tena hasa kina baba, tusifanye hivyo, tupendane.
Na kwa upande wa kesi vipi mahakamani inaendelea au jalada lishafutwa?
Kwa kesi yetu sisi mahakamani imefutwa kama haijafutwa. Kwa sababu gani kufutwa kwa mahakama? Kama mgao uende kama vile inavyotakiwa, kama kuuzwa ziuzwe kama vile zinavyotakiwa, ndio mgao wa mahakama hapo. Kama ni kesi, kama mgao wa mahakama kuisha, ndio naishaga kihivyo. Lakini kwa sasa hivi mimi bado sijaona kama
Kwa maisha ambayo tunaishi sasa, wewe kama dada au kama mdogo, pengine ukukaa labda siku akili kakujaba ukafikia ba pengine hizi vitu ambazo zinaendelea kwa dogo zangu pengine ni masuala ya ushiriki ya watu tu kutaka kutugombanisha sisi kama ndugu, aidha masuala ya uchawi, kulogana hapa na pale. Kwa upande wako akikujia kitu kama hicho kichwani mwako,
kwa hilo hapana, hakuna, sijawahi kusikia na wala sijawahi kuwaona.
na hujawahi kuangalia labda kwenda kusema kwa waganga au wapi?
Hakuna, hakuna, sijawahi kusikia eti sijui kwa waganga, sijui kwa nani, sijasikia.
Okay. Umesema kwamba baba hakuacha mali, hakuacha niseme ulisi wowote kwa mtu yoyote zaidi ya ehe. Ningependa nisikie kutoka kwako, wewe kama mama, wewe kama mzazi. Kifo tumeumbiwa, kila mtu ataonja umauti. Lakini ningependa kupata ushauri, ningependa wewe ushauri watu au wazazi au baba mama yoyote ambaye anakuangalia sasa juu ya masuala ya ulisi. Kwa kwao unatazamaje masuala ya ulisi?
Masuala ya ulisi, ulisi kama ulisi kulisi, ulisi kama ulisi kulisi, sawa tu, mbona hivi vipo vya kulisi, mali kulisi za
Nachozungumzia mimi ile ulisi, labda mimi kama baba niandike ulisi mapema ili nisije kusababisha ugomvi baadaye nitakapoondoka hapa duniani.
Hapana, hilo hata hajafanya.
Kwa upande wako wewe, yani una ushauri gani sasa?
Kwa ushauri wangu mimi, naona mambo yenyewe sasa yashazidi kuwa makubwa. Umeona, tungekuja tu tukakaa tukaelewana kati yao wao na kati yetu sisi, kinachotakiwa nini? Kama maelewano tuyarudishe kama mwanzo, pia haina shida. Kama mgao wanataka mgao tu.
Una ushauri gani kwa jamii ambayo inatufuatilia sasa hivi hapa kuhusiana na masuala ya kuandika urithi kabla ya kutoweka duniani? Maana inaonekana ni jambo ambalo linakuwa linachangia sana ugomvi kwa ndugu kwa ndugu. Kwa upande wako una ushauri gani
Kwa ushauri wangu mimi wa ndugu kwa ndugu kuhusu urithi,
kuhusiana kwa wazazi au mtu yeyote ule ambaye anaona labda ana mali yake, ambaye yani anakuwa na sita kuandika urithi mapema, maana mtu hujui saa wala siku ya kuondoka duniani. Kwa hiyo una ushauri gani kwa raia na watu ambao wanafuatilia?
Kwa mimi nilikuwa naona huu urithi huu wa kusema sijui waandike, kuandika lazima, kwa sababu kama unavyosema hii haijulikani leo, haijulikani kesho, unaweza ukaondoka. Na kama nani una mfano nyumba nyingi hivi za kutosha, nne ngapi, na unajua mimi na wanangu wangapi, mbona sawa tu. Mbona hata dini inasema kumgaia mapema mtoto, unaweza ukawagaia fulani na fulani yenu hii, fulani na fulani yenu hii, wala hata sio mbaya. Yaani na ushauri wangu mimi ndio nilikuwa nasema kama hivyo, kama wazazi watakuwa malumbano haya, mimi sasa naona kama yanazidi. Mfano huu wanauona, basi wawafanyeje? Hii na hii kabla wajafa, hii na hii sio mbaya, unawagaia hii ya huyu, hii na hii. Sasa kama sisi baba yetu angetugaia mapema, haya yote yasingetokea. Yes.
Basi niseme asante na nikumbushe tu kwa wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kuanzia hapo mwanzo mpaka sasa hivi tunafikia ukingoni kabisa, ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Fety Media, kusubscribe, kuturn on notification ili pale ambako tunakuwa tunaachia habari mpya zaidi huwa wa kwanza kabisa kuzipata. Nikusii tu kama na rafiki jirani ambaye ungependa kushare naye hii habari njema kuhusiana na Fety Media, share naye ili kuhakikisha kila mtu anapata burudani, elimu kama hizi tunakuwa tunazipata hapa hapa Fety Media. Fety Media, better for life. Asante.